Ino ngoma ya leo, ashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji wa KBC Channel 1, tuko ndani ya Kuzacha baada ya habari, majadiliano, mawaidha mbalimbali. Sasa tuko katika kile kitengo chetu cha mapishi, na leo basi tunatayarisha mango shake, ikiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa wale ambao tunafunga pamoja, na watakia Ramadhan Karim. Mimi ni Aisha binti Sagafu.
Ino ngoma ya leo,
Basi moja kwa moja kutayarisha mango shake utahitaji embe ama maembe kulingana na ukubwa wa familia yako. Kama haya tayari nimeyakatakata. Utahitaji maziwa. Maziwa ukipenda unaweza kuyachemsha, yanakuwa na ladha tamu zaidi, lakini hata hivi hivi yakiwa hajachemshwa ni sawa. Sukari kwa wale ambao wana sweet tooth kama wazungu wanavyosema, sukari kiasi, strawberry syrup kiasi, na vile vile utahitaji chia seeds. Kwa jina lingine zinajulikana kama takmaria na jina lingine zinajulikana kama shake fruit, lakini kwa urahisi katika maduka unaweza kuzipata kama chia seeds. Kama unataka kuulizia utaulizia chia. Sasa tutatia hizi chia seeds zetu kwenye maji. Chia seeds ukizitia kwenye maji huwa zinafura. Kabla hujazitia kwenye maji huwa ziko ngumu, lakini ukizitia kwenye maji zinafura na zinabadilika rangi kutoka nyeusi hadi karibia nyeupe. Na sasa hivi naona kama zimeanza kubadilika rangi. Sasa tutaziweka, tutapambia sheki yetu, mango sheki yetu. Si moja kwa moja sasa tutatia vitu vyetu kwenye blender. Tutaanza na maembe, sukari kiasi, maziwa. Utablend maembe, sukari pamoja na maziwa mpaka yawe rojorojo ama yasagike vizuri. Naona tayari imesagika maridadi kabisa. Sasa chia seeds zetu ndizo hizi hapa, zimefura na zimebadilika rangi maridadi kabisa. Sasa tutachukua hizi chia seeds ambazo zimefura, tutazitia kwenye strawberry syrup. Ndio hiyo imekuwa na rangi nyekundu kwa sababu ya ile strawberry syrup. Hii twapambia, lakini chia seeds pia ni kitu muhimu sana ndani ya mwili wa binadamu, kama yalivyo na maembe ambayo ni muhimu na maziwa ni muhimu, na vile vile chia seeds zinasaidia kwa tumbo. Kama mtu ana shida ya tumbo sana anaweza kutumia chia seeds, na wale ambao vile vile wanataka kupunguza uzito wanaweza kutumia chia seeds. Moja kwa moja tutatia mango kidogo. Tumetia mango, sasa tutatia chia, kisha Tutatia tena mango, tutie tena chia. Na sasa ndio hizo mango shake yako iko tayari, na bila shaka utakuwa umepata lishe bora, manake maembe yana vitamin A, vile vile yana madini ya potassium, ya magnesium, maziwa yana calcium, madini ya calcium. Chia nazo kwa upande wake vile vile zina madini mazuri ambayo ni mazuri katika mwili ya binadamu. Bila shaka hiki ni kinywaji ambacho unaweza kujaribu hapo nyumbani na ni rahisi kutengeneza. Kwa wale ambao tumefunga pamoja, nawatakia saumu makbul na Ramadhani karimu. Tukutane juma lijalo sana wakati kama huu. Mimi ni Aisha binti Sakasi.